Hatua hii. Lakini wakati Rais Magufuli anaondoka, anafariki na kuacha mradi huu unaendelea, mradi huu ulikuwa umefikia asilimia takriban kama 40 au, lakini pia malipo yaliyokuwa yamefanyika kwa mkandarasi huyo.
Samahani mkuu, hii maiki inatupa shida, labda ongee tu kwa hii sauti inakuwa sawa.
Mimi naongea tu hapa, mic hakuna.
Hii maiki naomba isitumike.
Kwa hiyo nilikuwa nasema wakati Mheshimiwa Rais Magufuli anaacha mradi huu tulikuwa asilimia kama 30 hivi, 24. Lakini leo tumeelezwa taarifa ambayo kwa kipindi cha miaka 3 ya Rais Samia na utekelezaji wake tumeshafika asilimia 88. Lakini pili, kati ya shilingi bilioni 666 point malipo yalikuwa yamefanyika wakati huo yalikuwa hayakuzidi asilimia 40. Lakini leo tayari shilingi bilioni 444 zimelipwa kati ya shilingi bilioni 666 point. Hii inaashiria nini? Hii inaashiria pale rais aliposema kazi iendelee, kwamba hakuna kilichokwama katika mradi huu mkubwa wa kimkakati. Lakini Mheshimiwa mbunge Eric Shigongo ametuambia hapa kwamba daraja hili kwa taarifa tuliyoipokea ni miongoni mwa madaraja 6 bora katika bara la Afrika. Sasa na miongoni mwa mambo ambayo serikali ilifanya ni ile ambayo Mheshimiwa Shigongo ametueleza ya kutransfer knowledge kutoka kwa kampuni hii ya Kichina na hawa wenzetu wa Korea Consultants kwenda kwa wakandarasi, mainjinia wazawa walioko ndani ya TANROADS na wengine. Sasa Eric alikuwa anatania asema waibe hapa, wakuiba, ilikuwa ni haki ya kimkataba wao kutransfer knowledge. Kwa hiyo na mimi ninaamini kwamba wataalamu wetu wa ndani wanao uwezo mkubwa. Kupitia daraja hili tutakuwa pia tumetoa somo kubwa kwa wataalamu wa TANROADS. Miradi ya namna hii inaweza kufanywa kwa asilimia 90 na wakandarasi na mainjinia wazawa na kupata asilimia kidogo ya wataalamu kutoka nje. Lakini nimefurahishwa sana pia kwamba asilimia 93 ya watu zaidi ya 764 walioko katika mradi huu ni Watanzania wazawa. Lakini pia ajira ndogo ndogo zimekuwa ni nyingi, lakini hata fursa ya kiuchumi kwa wenzetu wa Sengerema na Misungwi zimekuwa ni kubwa kutokana na mradi huu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa sana, lakini pia kuwapongeza TANROADS kwa usimamizi makini wa mradi huu wa kimkakati, lakini pia kumshukuru pia mkandarasi kwa kazi ambazo zinaendelea. Sisi sote tumekuwa tunapita hapa tunaona kazi hazijasimama, lakini vipande vile kama vitatu vilivyobaki tunayo hakika kwamba kwa kazi inayoendelea ifikapo Disemba 30 mradi huu utakabidhiwa rasmi serikalini ili tuangalie hizo miezi 36 ya matazamio. Kwa hiyo tuendeleeni kuchapa kazi. Sasa angalizo la Mheshimiwa Tabasamu nimelichukua umuhimu wa kuweka mizani ya kisasa kwa upande wa Sengerema ili kupima magari yetu yanayopita hapa. Kwa hiyo mimi nitashirikiana na wizara na wenzetu wa TANROADS kuishawishi wizara ione haja ya kuwa na mizani ya upimaji upande wa Sengerema. Lakini pia Mheshimiwa Tabasamu amenikumbusha, na mimi nilikaa na TANROADS tukazungumza kwamba ile barabara ya Nyahunge Sengerema Nyahunge ambayo tulikwenda kwa mbwembwe kwa wananchi kusaini mikataba na wananchi wakawa na hakika kwamba barabara itajengwa kwa wakati, tulipata changamoto.
Sengerema Nyahunge,
Changamoto iliyopo ni kwamba mkandarasi yule hakuwa na sifa sawa sawa, ilikuwa ni JV, lakini tumekuja ku cross check, tumeona kwamba ziko changamoto, zile sifa alizozieleza yeye hana, aliye naye ni mwenzie.
Lakini yule mwenzie amesema bwana, huyu kaomba kazi bila mimi kufahamu, kwa hivyo mimi siko naye katika jambo hilo. Kwa hiyo serikali inachofanya sasa, kwanza tuna terminate contract, lakini pili tumeshaandaa charges za kumfikisha mahakamani huyo mkandarasi kwa sababu ya kutoa taarifa ambazo sio sahihi. Lakini la mwisho tumeishawishi wizara, ambayo pia ni maoni ya mheshimiwa mbunge, ili tusirudi nyuma, tuangalie katika wale waliokuwa wametenda, katika wale walioko katika orodha watathminiwe wale na wenye sifa wapewe hiyo kazi, ili tusianze mchakato wa muda mrefu. Kwa hiyo nimeandika barua rasmi kwa wizara kuishawishi. Sasa sikufahamu kwamba kampuni hii ilikuwa ni miongoni mwa waombaji, lakini kwa kazi mzuri walioifanya hapa, kama procedure zikionekana wanafaa kupewa kazi kule, kwa sababu mimi siwezi kusema wapewe. Nikisema hivyo nitaulizwa nina mahusiano gani na hawa Wachina. Lakini kama wanavyo vigezo waliomba, na kama hapa wanatekeleza mradi wa daraja lenye thamani ya shilingi bilioni 700 zaidi ya 66, uwezo wa kuijenga barabara ile kwa muda mfupi watakuwa nao. Kwa hiyo ningefurahi kama wangekuwa considered katika hawa ambao watatathminiwa ili wapate kazi nyingine. Lakini pia mitambo yao ipo, mambo ya kokoto yapo, magari yao yapo. Kwa hiyo serikali haitoingia hasara na wala hakutakuwa na probation period wala mobilization period itakuwa tumeiondoa kwa sababu tayari wako site Sengerema. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, nimemwandikia barua na wewe nitakupa nakala waziri, kwamba tuende kwa mtindo huo ili wana Sengerema na ile barabara ya Sengerema Nyahunge sasa mkandarasi arudi kazini na wananchi waendelee kupata matumaini. Niwahakikishie wananchi wa Sengerema kwamba barabara ile itajengwa kama azma ya serikali ilivyokuwa. Changamoto zilizojitokeza ni hizo. Mbunge wao amepiga kelele sana, serikali imeona, kwa hiyo wavute subira, inna Allaha maa sabirina. Kwa hiyo nina hakika barabara hii sasa serikali kupitia wizara itatoa uamuzi na mara moja tuanze utekelezaji wake. Kwa hiyo mwisho niendelee kuwashukuru.